A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli hii, biidhnillahi alkarim, leo tupo katika jina letu nambari 7. Jina letu nambari 7 ni miongoni mwa majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni majina ya Mungu haya, lakini si lingine bali ni jina la Al-Mu'min. Al-Mu'min. Al-Mu'min ni miongoni mwa majina, mojawapo ya majina ya Mwenyezi Mungu katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile jina hili uzito wake, uzito wa jina hili ni 136. Tumepata wapi Al-Mu'min? Kama ilivyokuwa kawaida, Mu'min mimu ni 40, amza ni 1, lakini pia kuna mimu nyingine 40, halafu kuna nuni inakuwa 50. Ukizihesabu zote hizi unapata 136. Sasa huu ndio uzito wa jina hili. Kwa kuwa uzito wa jina hili ni 136, maana yake linatakiwa litumike sana katika uzani wa 136. Na pia jina hili limetajwa katika Qur'ani, katika sura ile ile ambayo tumekuwa tukiitaja, kwa sababu sura ile imetaja majina karibuni 8, ambapo Suratul Hashri Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaimin. Sasa hii al-Mu'min ndio jina letu hili, lakini kuna Al-Muhaimin ambalo tutakaloliona pia, kuna Al-Aziz tutakaloliona tena, Al-Jabbaru tutaliona tena, Al-Mutakabbir tutaliona tena. Na haya yote ni katika majina ambayo kila jina lina sifa yake na lina namna yake ya kuweza kulisoma na lina maelekezo yake. Kisha Mungu anasema subhanallahi amma yushrikun, ametakasika huyu Mwenyezi Mungu na yale ambayo wanayomshirikisha. Sasa basi, naomba tulitambue jina hili. Maana ya jina hili ni kwamba aliye mwenye kusadikisha. Yani kusadikisha nini? Ni kama vile kuwasadikisha mitume wake pamoja na waliokuja nayo, kama vile miujiza na kadha wa kadha. Mtume wetu Muhammad amekuja na kitabu cha Qur'an, Nabii Musa amekuja na kitabu cha Taurati, na vile vile Nabii Daud amekuja na kitabu cha nini hichi, kitabu cha Zabur, na Nabii Isa amekuja na kitabu cha Injil. Kwa hiyo hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Nabii Isa amekuja na kitabu cha Injil. Kwa hiyo Mungu ni mswadikishaji wa mambo yote haya. Mambo yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mswadikishaji. Sasa basi, kwa hali kama hiyo, hebu tulitazame na hili jina ambalo ni moja kati ya majina mazito kabisa, makubwa, mazuri na yenye siri kubwa, Ismullahi al-A'zam. Sasa utendaji wa jina hili, ama kwa yoyote yule ambaye atakayepata fursa, yoyote ambaye atakayepata fursa ya kulisoma jina hili mara idadi yake, tena jina hili ukalisoma, sio lazima ulisome kipindi cha swala. Kila ukiamka asubuhi au ukitaka kulala au katikati mchana hapo ukasoma tu ya mu'min, ya mu'min, ya mu'min, ya mu'min, au itapendeza zaidi ukasema Allahumma al-mu'min, Allahumma al-mu'min, Allahumma al-mu'min, Allahumma al-mu'min, Allahumma al-mu'min, Allahumma al-mu'min. Ukaisoma dua hii kwa staili kama hiyo kutumia Ismul Jalal.
Kama endapo utaisoma dua hii, basi inasema kwamba Mola hukudhibiti usiongope, yani usiwe muongo. Wapo watu waongo na wakitamani kuuacha uongo hawawezi, yani hawezi kabisa kabisa kuachana na uongo. Sasa endapo unatamani kuachana na sifa mbaya ya uongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumtengenezea mtu mambo yake ambaye ni muongo. Yani wewe kama ni muongo, basi elewa kwamba mambo yako hayawezi kutengemaa abadan. Maisha yako yatakuwa ni ya kuungaunga tu siku zote mpaka ubadilike, uache uongo. Unaweza ukawa na maisha magumu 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 magumu, lakini pia hujui nini sababu inayokusababisha kuwa na maisha magumu. Kumbe sababu yako ni kusema uongo. Lakini ukiwa mkweli, wallahi ukabadilika, Mwenyezi Mungu atakulainishia maisha yako. Yoyote mwenye kuwa na ukweli ndani yake, Mungu humpa maisha kuwa ni mepesi na kumfanyia mipango yake mingine mingine kuwa sawa. Na maneno haya si maneno yangu, bali ni maneno ya Mungu mwenyewe katuahidi katika Qur'ani. Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kumcha Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno ya kweli. Baada ya kuyasema maneno haya kweli, mkawa wa kweli, mnasema kweli, basi Mungu anasema yuslih lakum a'malakum, Mungu atakutengenezeeni mambo yenu mkiwa wa kweli tu katika mipango yako yote, hata kama ni jambo chungu kiasi gani. Ndio tukaambiwa qulil haqqa wa in kana murra, sema kweli japokuwa hilo nalolisema ni chungu, ila wewe lisemee tu hivyo hivyo ukweli. Basi ukiwa mkweli katika maelezo yako, wallahi Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako. Lakini pia wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu endapo mkiwa wa kweli. Lakini kadhalika waman yutii llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Kwa hiyo ili mambo yako yapate kuwa mazuri na yapate kuwa sawa, safi na salama, na kuhusia kuwa katika kuwa mkweli. Sema sana ukweli. Hili jambo litakusaidia na kukusababisha wewe kukuweka katika hali iliyokuwa nzuri na kukulainishia mipango yako. Lakini pia nikupe kisa kimoja kifupi cha haraka haraka. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mwizi, ameiba. Huyu mtu wakati ameiba sehemu, watu wakawa wanamkimbiza, mwizi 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 mwizi, watu wanamkimbiza. Mtu huyu wakati anakimbia alipita sehemu ambayo alipita akakuta kuna mzee anachambua chambua, yule mzee alikuwa anapiga piga mipunga ile, anakusanya mipunga yake, anachambua mipunga pamoja na majani majani mbalimbali kayakusanya pale, na mauchafu uchafu mengi mengi kayakusanya pale, ambayo yana asili ya majani majani, ameyakusanya pale nje kwake, na uchambuzi wa vitu vyake amekusanyia pale. Kwa watu wakati wanamkimbiza yule mwizi, yule mwizi amewaacha watu distance kubwa kidogo. Yule mwizi akafika pale kwa yule mzee akamwambia, mzee wangu, kuna watu wananikimbiza mimi, wanataka kuniua. Utanisaidiaje mzee? Utanificha wapi mzee wangu? Naomba unisaidie. Mzee akamwambia, mimi sina uwezo wa kukuficha wewe, kama umeiba basi utajuana nao mwenyewe. Yule mzee akasema, yule bwana akasema, hapana mzee wangu nisaidie. Yule bwana akamwambia, sina uwezo wa kukuficha wala sina pa kukuficha. Yule bwana akamwambia, potelea mbali, maadamu hao watu wana spidi kali, siwezi nikawaacha, watanikamata tu. Yule kijana akaenda kujichomeka katika yale mipunga punga yale ya yule mzee na majani majani alikuwa ameyakusanya pale pembeni. Yule kijana akajichomeka pale akajificha. Alipojificha sasa, punde si punde wale wanaomkimbiza mwizi wakatokea. Wakimbiza mwizi walipotokea, mwizi mwizi mwizi, wakamwona yule mzee. Walipomwona yule mzee, basi wakamwambia, mzee, samahani bwana, sisi tuna mtu tunamkimbiza hapa, lakini ghafla tunaona kama katupotea katika mazingira kama haya. Sasa hatujui kaelekea sehemu gani huyu mtu. Hebu mzee wetu tunaomba utuambie huyu mtu kama umemuona, tuambie kaelekea njia gani. Yule mzee kama unavyojua tena, kulil haqqa wa in kana murra, sema kweli japokuwa chungu.
au asidqu munji, ukweli ndio wenye kuokoa. Yule mzee akaona kwa kuwa mzee yule sio muongo na wala sio mtu wa uongo, akaona aseme kweli. Akasema, huyu kijana mnayemtafuta hajaenda popote, yuko hapa kwenye majani yangu na mamipungapunga, kajificha hapa. Kama mnamtaka mtafuteni hapo mtampata. Wale watu wakamuuliza yule mzee, babu, are you serious? We mzee, uko serious na unachokisema? Si tuko serious, tunawahi tumkamate huyu asije akatuacha mbali, hebu tuambie yuko wapi? Akaambia, nyinyi mna akili timamu, nimwambia yuko hapa katika mipunga akajificha, ina maana nyinyi mnataka mimi niwadanganye sasa eh? Na kuelezeni ukweli, yuko pale kajificha. Wale wazee wale wakimbiza mwizi wakatazamana wakasema, huyu mzee atakuwa akili yake haiko sawa, haiko vizuri, hebu mwachaneni naye, twendeni. Haya, hao wakaendelea kukimbiza mwizi, mwizi wanaenda mbele. Basi wote wakawa wamekwisha. Yule bwana akatoka. Alivyotoka anatetemeka, anamwambia babu, wale watu wananikimbiza, wewe unawaambia niko humu babu, wale watu si wangeniua wale babu. Yule babu akaambia, sikiliza nikwambie kijana, mimi nilikuwa na kusalimisha, nilikuwa na kuokoa. Yule kijana akamwambia, hapana babu, unaniokoa, ulikuwa unataka kuniua babu, wewe umewaelekeza kabisa mpaka nilipo mimi pale nilishajijua ndo ninakufa. Akawaambia, sikiliza nikwambie, Mungu anasema ittaqullaha waqulu qawlan sadida, mche Mwenyezi Mungu na useme kweli. Ukisema kweli, yuslih lakum a'malakum, Mungu atatengeneza mambo yako kuwa mazuri. Kwa hiyo ili Mungu atengeneze mambo yangu kuwa mazuri, kukusalimisha wewe, niliona niseme kweli, wewe utasalimika. Sasa nataka nikuhadithie, nikwambie kwamba laiti ningewaambia yule kijana kakimbia, mfateni mbele, au kakimbilia huko, au sijajua ameelekea wapi, wale mabwana wangechambua chambua hii mipunga kila kitu, kwa sababu wangehisi mimi nawadanganya, na wangejua pengine amejificha maeneo haya, kwa mimi nimeamua kumfichia siri. Lakini baada ya kuwaeleza ukweli kwamba yuko hapa, wameniona mie chizi, sina akili. Sasa hicho ndicho Mwenyezi Mungu alichosaidia kupona kwako wewe. Ningewadanganya ungekufa, na kwa kuwa nimewaambia ukweli umesalimika. Kijana yule akafurahi na akaondoka, na akamuahidi yule babu kwamba na mimi kuanzia sasa nitakuwa ni mmoja wa wasema ukweli ili nisalimike na mambo makubwa. Biidhnillahi alkarimu. Akasema ukweli wangu ni kwamba kuanzia sasa sitoiba tena na nitaendelea kuwa mkweli zaidi ya hapo. Sasa hili ni tukio ambalo limetokea linalothibitisha ukweli na mtu akanusurika kwa sababu ya ukweli wa mtu. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuwa mkweli, basi Mwenyezi Mungu atamtengenezea mambo yake, hatokuwa muongo muongo na hatokuwa safi, atabadilika na mambo yake yatakwenda vizuri, atakuwa malaini. Lakini ili upate kuwa mkweli mzuri, ni lazima uombe msaada wa Mungu akurudishe katika ukweli. Msaada wa Mungu ni kulitaja jina la Al-Mu'min kwa mara idadi yake ambayo tumeieleza. Lakini kadhalika vile vile kwa yule ambaye atakaye, ukilitaja jina hili hutokuwa muongo wewe. Lakini pia nataka nikupe kwamba jambo lingine zuri zaidi, hautaweza kuongopewa na mtu yoyote. Yaani yoyote atakayetaka kukudanganya we tayari utakuwa unajua kabisa hichi anachokisema ni uongo na hichi anachokisema ni ukweli. Kwanza wewe mwenyewe utakuwa sio muongo, alafu pili, hakuna yoyote atakayekudanganya. Akija mtu akikwambia bwana kuna hichi na hichi na hichi, hapo hapo ushajua kabisa kwamba hichi ni cha kweli, au hapo hapo ushajua kabisa huyu ananidanganya. Yaani Mungu anakupa uwezo wa kuweza kutambua ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Kwa ukikithirisha kulitaja jina hili utaweza kubaini uongo wa yoyote, hata kama ni kiongozi mkubwa kiasi gani. Akisema katika siasa unajua pale katuongopea na hichi hapa ndo katuambia ukweli. Kwa hiyo hiyo ndio raha ya kulitaja jina hili Al-Mu'min, jina zito mashallah, lina siri kubwa insha Allah. Lakini pia jambo lingine tena, ukilitaja jina hili kwa idadi yake kama tulivyokuelekeza katika kila muda wa swala, basi kila muda wa swala ukalitaja jina hili kwa idadi yake ya mara 136, basi biidhnillahi alkarim utashuhudia kheri iliyojificha. Kila kilichokuwa kimejificha ni cha kheri, utakuwa unakishuhudia. Inawezekana pengine ukawa wewe hujui kheri inapatikana wapi. Wapo watu Anahisi sehemu anayokwenda ndio kuna kheri, kumbe kuna shari, na sehemu ambapo anahisi huku kuna shari siendi huko, kumbe ndiko kuna kheri. Sasa haya yote Mwenyezi Mungu atakubainishia. Ukihisi kwamba huku kuna kheri, basi ni kweli unaikuta kheri, na ukihisi hapa hapako na amani kuna shari, basi ni kweli unaipata shari. Kwa hiyo ukilitamka jina hili mara idadi yake utakuwa unaweza kutambua siri za namna hiyo. Na vile vile ikiwa wewe ni mchimba madini, pengine kazi yako unachimba madini, biidhnillahi alkarim, uchimbaji wako wa madini unaweza kuyaona haraka sana. Utakuwa ni mwenye kupata vitu vilivyofichikana kwa wepesi. Hata wenzako watakuwa na kushangaa na watasema una bahati ya ajabu, mbona wewe mwenzetu ukichimba unapata haraka haraka, unaona, kwa nini sisi vitu kama hivi hatuvioni kwa wakati? Kumbe wewe una kheri ndani yake ambayo umekuwa ukiifanya na umekuwa ukiweza kuidhibiti na kuhakikisha kwamba unakwenda nayo kidogo kidogo. Kwa hiyo zoezi lako hili litakuwa ni lenye kukusaidia biidhnillahi alkarim. Lakini vile vile pia chochote kile ambacho umeazimia kukitafuta, yani wewe umeamua kutafuta kitu fulani, mathalan unamtafuta ndugu yako amepotea, basi kwa hakika utaweza kumpata ndugu yako huyo, maadamu tu ukishatia nia. Basi pale ambapo utakapopakusudia kwamba huenda atakuwa yuko huku, basi elewa kwamba atakuwa yuko huko kweli. Lakini vile vile kama endapo pengine unatafuta kitu fulani hukioni, basi ukishahisi tu hichi kitakuwa kiko sehemu fulani, basi amini ninachokwambia kwamba kitakuwa kipo hapo kweli, na ukienda utakikuta kweli. Hii ndio uwezo wa jina hili na siri ya jina hili. Wallahi jina hili lina siri kubwa sana, na jina hili lina uwezo mkubwa sana, na tunakuomba biidhnillahi alkarim, wewe ambaye bado haujaanza kuyatumia majina haya, fanya jitihada uweze kuyatumia majina haya, na utaweza kuipata kheri ambayo imekusudiwa katika majina haya. Mwisho kabisa, naomba tena nitoe ombi na wito kwa wale ambao hawajasubscribe katika chaneli yetu, tunaomba wakasubscribe ili mradi waendelee kujifunza mafunzo mengi katika mafunzo yetu. Lakini vile vile tunaomba kwa wale ambao pengine wanaweza wakawa wana fursa ya kuweza kutupatia vyombo vya kuweza kuturekodia. Mfano, una uwezo wa kutoa kamera, una uwezo wa kutoa laptop, hivi vyote vinafaa kurekodia. Kama unavyoona video zetu zinakuja zikiwa ziko voice na wala hazina video. Basi inshallah ukituwezesha katika video utazibeba thawabu zote za kila kinachofanyika hapa, kwa sababu sisi tunayafanya haya kwa kutafuta radhi za Mungu, wala hatuhitaji gharama ya mtu. Kwa hiyo ukituwezesha katika hilo, basi wewe utajibebea thawabu za kutumika kamera yako katika hili au kutumika laptop yako katika hichi tunachokifanya. Lakini pia vile vile kama una simu unaweza pengine kamera na laptop hivi ikawa sivyo, unaweza ukatutafutia simu, pengine ukaona hii simu ina GB nzuri mashallah. Kuna simu sasa hivi zina GB 256 mpaka GB 500, zina kamera nzuri kabisa. Unaweza ukasema hii simu naitoa kama sadaqatun jaria, ili ikafanye kazi itakayofanya hii, basi na mimi nitakuwa napata thawabu katika video zote zitakazokuwa zinarushwa, na mimi nitakuwa napata thawabu kwa watu watakaojifunza video hizi, itakuwa kwako ni sadaqatun jaria. Lakini vile vile ukiamua kutoa kamera pamoja na laptop sawa. Ukiamua kutoa kamera peke yake, laptop tutapata kwa mtu mwingine. Ukiamua kutoa laptop peke yake, kamera tutapata kwa mtu mwingine. Yote na yote, ukisema mimi sitoi vyote hivyo, mimi nitatoa simu, basi inshallah simu yako hiyo itatuwezesha kufanya video, kwa sababu simu tunazotumia ni simu ambazo hazina viwango. Inshallah utaweza kupata thawabu. Lakini na sisi pia tunatoa ofa kwa atakaoweza kutupatia chochote katika vitatu hivyo, basi inshallah tutaweza kumfanyia dua, na dua yetu tutafunga siku moja ambayo saumu hii itakuwa ndiyo kafara ya kumfanyia mambo yake huyu aliyotuwezesha kwa hichi ambacho tumekifanya au hichi ambacho tumekihitajia ambacho ametupatia. Kwa yoyote atakayeweza kutoa katika hicho tunachokihitajia, inshallah biidhnillahi alkarim Nia ya kufunga siku nzima, na vile vile tutamfanyia dua kubwa kabisa mujarabu. Tutachukua majina yake yeye pamoja na familia yake na maisha yake, tutamfanyia dua kubwa sana insha Allah biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo kazi kwako, tunahitaji vifaa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya dini. Utakapotoa kifaa utakuwa umepata faida mara mbili. Faida ya kwanza utapata thawabu za watakaosikiliza madarasa yetu na kuyafanyia kazi, na faida ya pili pia utakuwa umepata dua yetu sisi na kuweza kukuwekea nia kwa yale makusudio yako ambayo unayoyakusudia. Inshallah, kwa yoyote ambaye atakayetaraji namba zetu za simu kwa maswali na mambo kadha wa kadha, utatumia nambari ya 0713 52 19 44. Lakini vile vile kama uko nje ya nchi utatumia +255 713 521944, yani maanake 44. Inshallah kwa hapo utakuwa umetupata kwa kawaida, na hata kwa kutumia WhatsApp utakuwa umetupata vizuri kabisa bila ya mashaka yoyote. Inshallah kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Aqi Al-Ustadh Muhammad Kundia المعروف Uncle K At-Turiyu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.